Moja ya vitu vya msingi ni kufahamu tunaenda kwa malengo gani. Tumeelezana hili nyuma, lakini nimeona tukumbushane, kwa sababu inawezekana tukadhani tunaenda pikniki tukajikuta tumeharibu malengo, tukapata hasara kadhaa. Moja, tukakosa ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tukachafua sifa nzuri ya shule na lengo la safari yetu. Barua tulioandika kwa wakubwa wa serikali, hii ni safari ya kimalezi. Sawa? Safari ya kimalezi inalenga kuwafanya vijana wa Kiislamu wajue kwamba wana jukumu la kuihudumia jamii, kiasi ambacho hata wakikua wajue hivyo, lakini pia kuwafanya wasio wa binafsi na kufikisha dawa kwa jamii kwamba Waislamu ni watu wa kuhudumia watu wengine. Sasa tunaenda pale kuwasalimia wagonjwa na kuwafariji, sawa sawa. Lakini pia kwa sadaka ambazo mmetoa nyie, Allah walipeni kheri, tunaenda kuwapa. Ikiwezekana tunaweza tukafanya na usafi wa baadhi ya maeneo, sawa sawa, eh? Haya ndio malengo makuu ya safari yetu. Tuna watu 87 mabinti, 83 watoto wa kiume, walezi na maikhwa 10, 10, 20, kwa kama 90.
Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa majina naitwa Haji Shaabani Lusambo, ni mmoja miongoni mwa walimu wa Ibn Jazar Secondary School. Tumekusanyika hapa katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga kwa ajili ya kuja kuwatembelea ndugu zetu wagonjwa, lakini pia kuleta baadhi ya sadaka zetu kama vifaa vya usafi, lakini pia kushiriki kufanya usafi katika hospitali hii ya wilaya ya Mkuranga. Na lengo letu la kuja huku kubwa ni kujifunza, kwanza kuangalia wenzetu wanapitia mitihani gani katika upande wa maradhi, lakini pia kufahamu baadhi ya changamoto ambazo zinapatikana kwa wenzetu wagonjwa. Lakini pia tunafanyia kazi hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambazo kazungumza sana juu ya umuhimu wa kuwatembelea wagonjwa na kuwasaidia wagonjwa. Tupo hapa ni wanafunzi wa Ibn Jazar Secondary, lakini pia wapo walimu wa Ibn Jazar Secondary, pia tukiongozwa na mlezi wetu wa Ibn Jazar Secondary Primary pamoja na kitengo cha dini, sambamba pia na kuwa na wanafunzi 10 ambao wamewakilisha kitengo cha tahfidh ama upande wa mamlaka. Tupo nao hapa kwa ajili ya kupata mafunzo katika hospitali yetu hii ya Mkuranga.
Shukrani sana, naendelea kuwa nasi kufahamu kinachoendelea zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibn Jazar